Bwana Yesu asifiwe. Natamani nisikie amen kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa jioni ya leo kwenye viwanja vya Mabatini hapa Mwanza kwa kazi moja tu. Katika wiki hii yote tangu leo mpaka Jumapili tutazisema habari za mwanaume mmoja. Tunazijua habari nyingi. Tunajua habari za vyama vya siasa Tanzania, tunajua habari za uchumi wa Tanzania, tunajua habari za ndoa, tunajua habari za uchumi, tunajua habari za biashara. Pamoja na kwamba tunazijua habari hizo zote, lakini sisi tumechagua habari moja kuisema. Hii ndio wiki ya kurejesha yaliyoharibika. Hii ndio wiki ya kurejesha yaliyoibwa na shetani. Hii ndio wiki ya kurejesha waliokuwa wameibiwa watoto wao. Watoto wanarejea, ndoa zinarejea, matasa wanapokea watoto, wasiozaa wanapokea watoto, biashara zinarejea, huduma zinarejea, pepo zinawaacha, maisha yanabadilishwa, historia inabadilishwa, Mwanza inafunguliwa, hali ya hewa inabadilishwa, mateso yanawaacha, vimbe zinayeyuka, mateso yanakimbia. Nisaidie kupiga kelele za shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hii ndio wiki ambayo maandiko yanasema huu ndio wakati Kristo aliyokubali, huu ndio wakati na majira yaliyokubaliwa. Nataka nikwambie, umekwenda kanisani miaka yote, umeingia kanisani muda wa kutosha, lakini wiki hii unakutana na Yesu uso kwa uso. Natamani kelele za Martha akamwambia Yesu, najua atafufuka lakini siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu akasimama akaita, Lazaro, toka huko, njoo nje. Kwa maneno mengine, achana na waliokufa, njoo kwa walio hai. Nitikieni amen. Achana na waliokufa, njoo kwa walio hai. Semeni amen. Semeni amina. Inua mkono wako juu namna hii, inua juu, sema kwa sauti kabisa, umefunika macho yako. Sema kwa sauti ukiwa umefunika macho yako. Ninazingatia kuna walio madukani na wao wanataka kuyakabidhi maisha yao kwa Yesu. Nyosha mkono wako huko uliko, ila usifunge macho, maana uko kwenye biashara. Inua tu mkono wako. Na wewe uliyeko hapa, nyosha mkono wako. Wewe uliyeko nyumbani, nyosha mkono wako. Funika macho yako. Itikia maneno haya nyuma yangu. Sema kwa sauti, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Jioni hii ya leo,
Jioni hii ya leo,
mimi mwenyewe
mimi mwenyewe kwa hiari yangu
kwa hiari yangu na yakabidhi maisha yangu kwako.
nayakabidhi maisha yangu kwako.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe, nisamehe dhambi zangu
Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
zote nilizozitenda.
Una shida na maumivu makali kwenye utosi wa kichwa katikati. Kama ni wewe, inua tu mkono wako juu. Kama ni wewe, uchezeshe mkono hivi nijue upo. Mtu mwenye shida ya utosi wa kichwa. Kama amenielewa mtu anaona hiyo, apunge mkono, afanye hivi hivi. Yes, nimeiona mikono miwili. Fanya hivi. Sasa tulieni. Roho Mtakatifu anaposema juu ya jambo moja, yako mengi anayofanya. Nyosha mikono sasa.
Asante Yesu.
Kichwa hicho kinakoma leo.
Kwa jina la Yesu.
Kama kilikuja kishirikina kinaachia leo.
Kwa jina la Yesu.
Hirizi zinaachia.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza zinatoka.
Kwa jina la Yesu.
Majini yanakimbia.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo yanakimbia.
Kwa jina la Yesu.
Na tangazo ya kukimbia.
Kwa jina la Yesu.
Yanaachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yanatoka kwa jina la Yesu. Mateso wako.
Kwa jina la Yesu.
Mateso wako.
Kwa jina la Yesu.
Yote yanaachia.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza uzima.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza uhai.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza kufunguliwa.
Jina la Yesu.
Natangaza uhai.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza kufunguliwa.
Jina la Yesu.
Natangaza uhai.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.